Ni jela tu nimetoka tu jana hapa lock up. Na alofanya nitoke jela ni baba. Sasa baba hapa akaja akasikia mfano kwamba namsumbua dada hapa. Yaani cha msingi acha mfereji. Nimwite tu dada hapa nimuombe tu msamaha. Mambo mengine yaendelee na uhuni niache niende zangu shule. Shule ndio itakuja na nisome kwa bidii, mambo mengine yaendelee.
Sami. Sami. Da Sami.
Pe.
Yo.
Nitafanya niitie ni nini?
Taratibu kaa sasa chini tuongee dadangu.
Mtu mwingine mkosi. Niambie ulichoniitia.
Dada, nimekaa hapa nimewaza eh. Naona kila tu nikiendeleza uhuni, naona hata huna faida yani.
Leo. Leo umeona lakini faida, nataka kutubu kwa sababu tu tupo kwenye mfungo.
Eh, naona hata uhuni hauna faida kuporapola hivi watu. Nataka tu niwe sasa hivi niwe mtu staarabu yani. Kwa sababu sasa wananisaidiaje yani?
Ah, nataka weke likizo.
Sitasaidia. Hmm?
Weke likizo kwenye tupo kwenye lazima ya Ramadhani ili vikishapita uendelee.
Mm-mm. Mm-mm. Yaani niache kabisa uhuni kwa masuala ya bangi nini, hiyo ni kila kitu naacha yani.
Bangi uache wewe.
Naacha eh.
Mzee vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Wewe uache sijui pombe hiyo sijui ndo mibangi wewe kuweza wewe.
Kwani mimi sio binadamu, siwezi nikaacha.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka.
Ndani kuna barua yako. Kuna suspension umepewa. Una kinachokugunisha nini?
Suspension.
Ukwenda shule. Yaani siku tu kwenda mitihani wewe. La, kijana mzima akili una. Mungu kama Mungu akaamua kukurejeshea hizo akili. Uji bangi na kufanya wewe chizi wewe. Kuna barua yako humo ndani. Wewe maliza hapo kaangalie. Sijui ndio umepewa muda gani hata sijalifungua kuliangalia. Jua mwenyewe.
Yeah, mimi sasa hivi mbona uhuni nimeacha, sasa nataka nirudi shule sasa. Sasa tunafanyaje dadangu?
Sasa juu. Barua yako ipo humo ndani. Ila ngoja labda nitaongea na baba baadaye. Sasa hivi si nipo chaji, nitaongea na baba. Labda kama kuna uwezekano wa kuongea na walimu. Okay, lakini kama haiwezekani, nenda garage. Hapo tutaangalia kama baba kama kuna uwezekano wa kusolve tatizo shuleni, tutaendelea. Ikishindikana baba, garage la.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Sister, Mimi nimeona tu nibadilike sasa hivi. Uhuni wote naachana nao. Nimejua siri ya maisha.
Leo ndo umelijua hilo.
Wa kiume usipopambana, mbeleni sijui itakuwaje.
Hivi ni akili zako au unanitania?
Afu sikutani, naongea hapa serious. Afu kiangalia shule nimefukuzwa. Nimepewa suspension.
Nilitamani hadithi ingeisha kwa furaha, maana inafika mwisho maswali mengi hayajajibiwa. Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeinambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza.
Ananizidi nguvu mpaka mimi hapa. Ah, hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Ananizidi nguvu mimi. Wakati huyu mtoto wa juzi alikuwa hana hata nguvu. Kweli? Ah, hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Na wewe vipi tena?
Sasa hivi ndo unaijua faida ya shule. Kipindi tunagombana wala kwa hujui faida ya shule.
Basi nawaza hapa sijui nitakuwa mgeni wa nani. Hapo mwezi wa Ramadhani huu.
Au sio? Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ndo unaacha na hizo mibangi yako hizo.
Nimeacha. Siwezi kuacha hii tabia, itajiendeleza tu hivi hivi. Yaani sitaendelea na hiyo kazi ya wingi.
Na ukiendelea
Hapo sasa.
ila ushavuruga mwenyewe shuleni.
Hauwezi kwani kwenda kuniombea. Naomba basi uniombee.
Labda nikajaribu, maanake uliyataka wewe yote na uliyataka wewe mwenyewe.
Sasa hivi ndo nimejua siri.
Ngoja labda nikajaribu kuombea. Uliongea na mama?
Bado. Ila baba nishaongea naye.
Ulimwambia kama unataka urudi shule?
Eh.
Akakwambia?
Akaniambia anaenda kuniombea. Jumatatu ataenda kuniombea.
Haya, na mimi ngoja nikajaribu kuongea na walimu. Lakini ukiwa mdogo wangu hivi utakuwa ni mtu mwema sana. Umenifurahisha leo.
Maana nayaona mazishi nitazikwa kwa majeraha, maana nafosi furaha wakati machozi yanatiririka. Maana ukweli unauma, yangeinambia mimi nisingepuuza. Matobo na shona, kumbe mwenzangu ngo chini anaburuza. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi sio kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi sio kutesana. Siri zangu zimevuja, naye pekee ndo anayezijua. Madhaifu yangu haki ya Mungu ameniumbua. Nilidhani ananipenda, siku moja tungejenga nyumba nzuri ya upendo, huyo mshenzi kashaibomoa. Mwenzenu kesi ya jinai naiona inakuja, maana akiniona atafurahi, sura yake inakunja maana. Sando nini kuumizana, mapenzi sio kutesana. Sando nini kuumizana, mapenzi sio